Wangu hayupo na Naila hayupo. Wameenda wapi? Na mbona milango iko wazi?
Anasema atarudi kujipiga.
Huwezi amini, mke wangu, mtoto wangu wote siwaoni. Mbona unishauri chochote? Umekaa tu. Okay, nimepata wazo. Twende nyumbani alafu tutarudi.
Kwani si ulisema hapa ndo nyumbani?
Yaani namaanisha nyumbani kwa wazazi wangu, kwa baba yangu mzazi na mama yangu mzazi. Nafikiri mke wangu na mwanangu watakuwa wameenda huko.
Sawa.
Okay, basi ngoja nipige maji chap chap alafu nakuja tuondoke, sawa? Sasa sikia, tunaenda kwa wazazi wangu, Ila tukifika pale usio unaongea ongea sana. Wewe niache mimi nitazungumza kwa niaba yako, sawa? Ah, twende.
Tutoke. Itakuwa imeshaondoka hizi.
Si bado yupo, tukienda hivi na bado nyumbani kwake.
Mungu wangu. Sasa nitakaa humu hadi saa ngapi?
Mimi mwenyewe sielewi mgana hivyo unavyoendelea kuongea ndo unanichanganya kabisa. Tulia basi.
Lakini kuna ukimya, itakuwa imeshatoka bwana.
Sina uhakika.
Hebu tujaribu. Mungu wangu hajaondoka.
Nilikwambia mgana, nilikwambia umeona sio wako.
Ameniogopa au?
Sijui. Sijui. Kwani umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu.
Sasa mbona amekimbia?
Sijui, labda ameniogopa tu.
Mzimu. We mzee vipi? Unaona uko kibwengo sio kibwengo, mzimu sio mzimu. Mzimu?
Baba, vipi kuna nini?
Kuna mzimu. Ngoja kwanza. Unakwenda wapi?
Mama.
La haula. Unaona kazi?
Ah, baba nini lakini? Ah, unaenda wewe.
Kwa maelezo aliyonipa jamaa, mtu mwenyewe anafanania na huyu.
Halo kaka.
Naam kaka, niambie.
Hiyo picha nilokutumia umeiona?
Ndiyo, nimeiona, ndo mwenyewe.
Ndio yeye mwenyewe?
Ndiyo.
Asante sana kaka. Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante, usijali.
Asante sana. Bwana, asante sana. Huyu jamaa akasema picha yenyewe ndio hii hapa. Ni shilingi ngapi?
Inasimama 15,000.
We, unajua mimi sina amani.
Ila naona tayari kuna ukimya. Ngoja nikamwangalia alafu nakuja kukutoa hapa, sawa?
Okay.
Tuondoke. Twende, twende.
Msitaki kuniambia mmemkosa kwa mara nyingine tena.
Alituponyoka kidogo tu mkuu.
Sitaki kusikia habari ya kidogo tena. Nataka kusikia kuwa mmeshamkamata. Na raundi hii mumkamate akiwa hai, kwa sababu serikali imeshagundua kuwa kuna uwepo wa Nguva na mimi nimeshapata connection ya kumuuza. Hivyo basi nahitaji tumpate kabla serikali haijaanza kumsaka.
Tunakuahidi mkuu, raundi hii tutamsaka kwa udi na uvumba.
Nawapa siku 2 tu, hakikisheni mnamleta hapa huyo Nguva.
Sawa mkuu.
Ndoto zangu ni kuwa mwandishi mashuhuri duniani, na nikikupata nitaziandika habari zako, dunia nzima itambue uwepo wako, na kisha mimi nitakuwa ndo mwandishi wa kwanza duniani kumhoji Nguva.
Jamani, wazazi wangu na sister, mimi sikufa kama jinsi ambavyo mlikuwa mnafikiri, isipokuwa nilipata matatizo porini. Si mnajua kazi zangu za magari, kwa hiyo nikapata changamoto porini, na kwa bahati mbaya nilipoteza mawasiliano pia na dereva wangu, hivyo akaniacha.
Basi sisi huyo dereva wako ndo alikuja kutuambia, tena alituambia kwamba mahala alipokuacha wewe sio rahisi kupona, na hiyo ni kwa sababu kuna wanyama wakali sana, kuna simba, kuna chui. Bwana, siku zilivyoenda na hujarudi, sisi tukawa tumejiongeza.
Ya, ni kweli kuna wanyama wakali, ila nashukuru Mungu niko salama.
Kwa kweli.
Ehe, na huyo ni nani?
Huyu ni mdada ambaye alinisaidia katika changamoto zote nilizozipata huko porini, na siku zote nilizokuwa porini yeye ndo alikuwa akinipatia msaada na hifadhi, kwa sababu nyumbani kwao ni karibu sana na pale kwenye ule msitu. Kwa hiyo naweza sema bila msaada wake yeye, mimi ningeliwa na hao wanyama ambao wanadhaniwa.
Jamani, asante sana.
Mbona?
Kwa hiyo katika huyu dada bwana alisema kwamba yeye hajawahi kabisa kufika Dar es Salaam, na mimi nikaona nakuja Dar es Salaam na nina fursa ya kumfanya afike Dar es Salaam kwa kuwa hakuwahi kufika na kwa kuwa kule hana kazi, na mimi huku Dar es Salaam sina mdada wa kunisaidia kazi. Kwa hiyo nikaamua nije naye ili anisaidie kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Si unajua mimi sina mdada wa kazi.
Ehe, afadhali kabla hajaanza za nyumbani kwako, aanze kwanza na hapa. Dada, nenda jikoni kapike.
We Muli, mgeni hata hajapumzika, kisa mfanyakazi wa ndani ndo unamwamrisha hivyo?
Tatizo binti yako naye ni mvivu, kila siku waga nawaambia.
Na jamani, mimi nafikiri kwamba
Kaka, mimi naona mada inazidi kuwa ndefu. Dada, nenda jikoni kapike.
Jikoni ndo wapi?
Ingia hapo utakuta kila kitu nishakiandaa.
Sema sister, unajua huyu mtu wenyewe mgeni unamwambia ende jikoni akapike, si ungeenda kumsaidia sasa?
Eh, naenda, siwezi kumwacha peke yake.
Ah, we mbuka vile. Hebu nenda basi kamsaidie mwenzako huko. Alafu kakako alisema ni mfanyakazi wa nyumbani kwake na sio hapa.
Ah, na nyinyi simtafute mfanyakazi. Ah, kila siku mimi kazi ya nyumbani inachosha bwana.
Sasa utafute mfanyakazi wa nini wakati wewe upo hapa nyumbani? Hebu nenda kapike huko.
Sawa, naenda.
Binti Nguva, malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva,